Fanya mpango, rudi kwa kakako. Sipendi uteseke Azizi.
Chini umetapika, juu umeongea pointi.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii. Kapipi OG.
Tajiri Abasi, samani kwa tatizo limenitokezea kubwa, naomba msaada wako. Ile jambo la kuuza figo mimi nimekubali, nataka nikuuzie hili moja la kushoto huku, ila la kulia achana nalo. Unacheka nini sasa tajiri Abasi?
Nahitaji kujua una tatizo gani?
Tajiri Abasi, jaribu kunielewa, shida zangu ni nyingi, naomba nikuuzie figo unipe pesa niondoke chapuchapu.
Mdogo wangu, nakupa pole sana, maana bahati nakujaga mara moja tu haijirudii. Kipindi kile ndo nilikuwa nafanya biashara ya figo, na kama ungekubali kipindi kile ungepata hela nzuri sana, maana dola ilikuwa imeongezeka sana kutoka kwenye milioni 40 ilikuwa inauzwa mpaka milioni 60.
Ushaacha kununua figo?
Ndiyo, biashara ya figo inaenda msimu kwa msimu. Saizi msimu wake ulishaisha tayari. Ungekubali kuniuzia figo kipindi kile, saizi usingekuwa unaomba tena msaada, tungekuwa tunaongea lugha za kitajiri hapa, kubadilishana mawazo. Huko uliko mimi mwenyewe ndo nilikotoka. Tena mimi nilianza kuokotea makopo kijijini. Walako wewe unayokotea makopo hapa mjini. Sio wenzio tulianzia huko kijijini. Mpaka sasa hivi unavyotuona tuko hapa. Sio rahisi. Hizo changamoto unazopitia, wengi wamepitia hivyo hivyo.
Ah, makopo haya yanichelewesha shida mimi. Tajiri Abasi, jaribu kunielewa, naomba msaada wako, hata shilingi 1,000 au kipanda sana 100,000, 500,000, hata milioni.
Oh, naweza nikakusaidia kwa kitu kimoja kama utakuwa serious. Ili nikusaidie, na wewe lazima unisaidie. Kwa sasa hivi kuna biashara moja ambayo naifanya, biashara ya magendo, yaani madawa ya kulevya. Hiyo basi kama ukiwa tayari naweza nikakutengeneza ukaanza kuuza dawa za kulevya kwa uni huko mitaani, zenu ukakusanya hela, basi maisha yakapata kuendelea.
Tajiri Abasi, mbona uko hivyo? Yaani kila nikija unanibadilishia biashara. Hizo dawa za kulevya si nyaraka za serikali, unataka mimi nikamatwe?
Biashara haramu kwa sasa ndo zenye faida kubwa sana hapa duniani. Usione mabosi wenye magorofa ukazani wanafanya biashara za kuuza michele michele ndo wakapata pesa hiyo.
Yaani tajiri Abasi, ushaniharibia mpango wa kuoa. Yaani nje kwa nataka nikuuzie figo unipe hela nitoe mahari. So ushenzi gani? Kuuza madawa kulevya sijui ni nini? Utatolewa kafara.
So ukitaka kutajirika, fanya biashara za magendo ndo utapata hela ya haraka haraka. Unaweza ukaokota makopo yani viroba maeneo yote hapa, lakini usifanikiwe. Lakini kwa tone moja tu la madawa ya kulevya ukatoboa. Sasa chagua, nikupe madawa ya kulevya uuze au uendelee kuokota makopo maisha yako yabaki kuwa hayo ya mtaani.
Tajiri Abasi, nashukuru sana kwa msaada wako, ila sitaki kufanya biashara haramu. Muda wa kukimbizana na serikali sitaki.
Kwangu kuna biashara za kiume. Hapa ukija kwangu huwezi kukuta biashara za kimama mama. Nenda, lakini jifunze kufunga mdomo. Maneno maneno mtaani acha.
Bro, kwani mimi nimefanya nini?
Wewe ndio bingwa wa kuchukua watoto wa watu, au sio?
Bro, mimi sijamfungia mtu yoyote, nashangaa tu mimi umeniteka afu sielewi.
Ina maana unataka kusema hujui kwamba Dola yuko wapi? Hujui Dola yuko wapi?
Bro, mimi sijui Dola yuko wapi mimi.
Sisi tuna uhakika kwamba wewe Dola umemfungia ndani, na pasipo kutuambia Dola yuko wapi, tutakuua.
Bro, mimi yani sijui aliko mimi Dola.
Tunachohitaji ni kujua Dola yuko wapi, vinginevyo utaingia matatizoni. Hebu sema Dola yuko wapi?
Mimi sijui Dola aliko mimi.
Utasema tu vizuri kwamba Dola yuko wapi.
Bro, mimi nakwambia ukweli, Dola mimi sijui aliko.
Ni watu ambao mnafuga virasta mnajifanya nyinyi mna mabingwa sana wa kuiba watoto watu, eh? Yaani sisi tunafanya kazi ya kumtafuta Dola, alafu wewe umemfungia ndani.
Bro, mimi kweli nakwambia ukweli, mimi sijamteka Dola mimi.
Utatuambia tu Dola yuko wapi. Ni muda mrefu sisi Dola tunamtafuta na tunajua kwamba wewe ndio uliyemweka ndani. Nahitaji utuambie Dola alipo.
Tajiri Abasi, samahani, nipo hapa nje kwako hapa. Sawa kiongozi. Mkuu, heshima yako. Salama kabisa. Salama. Bana, mzigo huu.
Biashara hii yenyewe ya madini hii kalisha.
Tajiri Abasi, najua hujawahi kuniangusha. Mzigo hapo mpya. Pima jiwe kwa jiwe, unipatie pesa.
Kapipi, hizi tabia za kuleteana mzigo mchana hivi zimeanza lini? Tunataka kuwekana wazi kama tunafanya biashara za madini au?
Nisikize tajiri Abasi, najua, lakini shida ambayo imenishika nikuletee mchana. Inawezekana usiku nisingepata nafasi ya kukuletea. Sasa nimefanya makosa gani wakati nimekuletea mali yenyewe? Hii mali ujue tajiri Abasi, angalia. Umeona? Hata kuchekechwa bado. Ina maana wewe mwenyewe unakuwa wa kwanza kuchekecha. Umeona?
Mzigo ni wenyewe, kosa mmoja tu kuniletea mzigo kama huu mchana.
Kwa nirudi nazo au nifanye nini? Maana naona kabisa kama tayari ushajijua kabisa kwamba uko peke yako, unalinga, ushaanza kulinga tajiri kweli? Matajiri hawakogo hivyo basi. Badilika basi. Pokea mzigo, nipe pesa niondoke. Au nimefanya makosa? Makosa gani nimefanya tajiri? Wewe angalia mzigo tajiri. Labda nikwambie kitu kilichosababisha nikuletee mchana. Kuna madalali ambao wameshiriki kwenye kutafuta huu mzigo. Kwa ndo nataka niwatoe ili warudi kijijini kutafuta mzigo mwingine. Please tajiri Abasi, najua nimekosea. Naomba nipatie pesa niondoke. Hii hapa mzigo si hapa tajiri. Huu hapa. Mzigo huu hapa. Calcium. Mzigo una vumbi haujaoshwa, unakuwa wa kwanza kuosha mzigo. Badilika bwana tajiri. Nipe pesa niondoke.
Sawa, takufikiria.
Lakini usije ukafanya tena makosa kama hayo tena asije akajirudia.
Hayo ndo maneno sasa. Sio unanizungusha zungusha nini?
Unaweza ukajiuliza kwa nini nakukataza kuleta mizigo kama hii mchana. Nakataa kulipa kodi. Wakishajua kuwa hapa nauza madini, lazima itanigharimu kuanza kulipa kodi. Na hicho ndio kitu ambacho mimi sikipendi. Maana serikali ikishajua tu kuwa hapa kuna biashara kubwa inafanyika kama hii, wataanza kuja kama msururu hapa kutaka kodi.
Ndo matajiri. Sema matajiri wenyewe wanavimba. He. Yaani wewe dawa yako tu. Mtu aje akupiku moyo wawili hapa sasa hivi mjini hapa. Ina maana ukijiuliza haha tunapeleka kwa mwingine. Sasa mimi nakuletea mzigo kabisa karibia kilo 5, wewe unakataa kalishi ya mwizi. Nipe pesa yangu niondoke basi. Mpaka nakudanganya kuna watu wanaosubiria mzigo. Mtu gani anasubiria mzigo kama sio mimi mwenyewe? Shida tu zimeniandama. Ala. Lakini hajaniibia kweli huyu? Milioni 20. Hainatosha bwana. Mzigo wenyewe nimepata kwa 800,000. Nikipata milioni 20 safi. Wachimbaji nao hawana akili. Mzigo ila sio akili, kujua soko nako dili. Wakijua chimbo tu wanakuja kuuza wenyewe. Na siwaonesha hata kama tajiri anasumbua sumbua na suasua, safi tutadidi naye huyo mdogo mdogo. Na huu mwili kama sio mwili wa sifa huu utakuwa wa kulisi huu. Kama hajalisi kwa babake basi kwa wajomba zake ndo kalisi huyu. Na kama sio kwa jomba zake basi mama zake. Tunakaa nafunuka funuka ovyo ovyo. Kisa mawe. Si mbaya tunaenda lakini hatunenepi. Na tunakula vizuri. Shida nayo ina adabu. Kapipi nakuja kujishusha kwa mtu kama huyu. Ila anyway. Ah, nakuja. Nani kakwambia ukae hivi? Eh?
Bro, kwa mimi nimekosea nini bro?
Sasa nakuuliza maswali machache tu ambayo ni ya muhimu. Mdogo wangu Dola yuko wapi?
Bro, mimi sijui Dola yuko wapi.
Naona hatuelewani. Hausikii ninachokwambia au ninachokuuliza, si ndio maana yake? Eh? Sikiza vizuri. Hizi ndevu ndio zinasababisha. Wewe sikiza masuala ya kike mimi hapa mimi sitaki huyu. Mimi najua tunaongea wanaume tupo hapa. Na usingekuwa mwanaume usingemchukua mdogo wangu. Nataka kujua mdogo wangu yuko wapi?
Bro, mimi sijui Dola yuko wapi.
Na usi.
Nitakwambia bro.
Yuko wapi mdogo wangu?
Kuna sehemu yupo.
Mkiguswa tu mnasema, si ndio maana yake? Sehemu laini laini, si ndio maana yake? Watoto wa mama wala chipsi. Najiita wanaume mnafungia watoto watu ndani. Ah, dogo langu liko wapi?
Konki, nishakwambia nakupenda. Zawadi hapa nimekuletea. Chukua. Yaani unamwaza Dola huyu ambaye hakuwazi, hakufikirii, hata azani kama atakuwa na wewe. Afu mimi unanikataa na nishakwambia nakupenda. Chukua zawadi hapa. Hii ni pipi, inafaa kwa matumizi ya mdomo na ni tamu. Kwa hiyo unakataa zawadi yangu kisa Dola au? Konki, nikwambie mara ngapi uweze kunielewa? Hapa alipo Dola kashaolewa na ndoa yake na mume wake. Kwa nini mimi na wewe tusipendane na tukaoana? Chukua zawadi hapa nimekuletea. Chukua.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo.
Kwa wale mashabiki mliopo hapa na zaidi ya hapa, nawakaribisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda. Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG